Karibu katika kipindi cha mahusiano na mapenzi, hasa katika ndoa au wapendanao. Watu wengi wamekuwa wakinifuatilia nami nawapa pongezi zao kwa sababu tunachojifunza ni kitu cha muhimu sana kinachohusiana na mahusiano. Aidha upo kwenye mahusiano au unatarajia kuingia kwenye mahusiano, na kama haupo kwenye mahusiano basi tarajia kuingia kwenye mahusiano, na kama unafuatilia kipindi hiki tarajia kupata kitu chema sana. Leo naomba tuangalie, je, mahusiano yanaweza kuharibika kwa kupitia maneno ya watu? Ndiyo, ni kweli. Mahusiano yana uwezo mkubwa sana wa kuharibika kwa kupitia maneno ya watu. Maneno ya watu yanaweza ikawa ni fundisho juu ya mahusiano ya kwako tangu unaanza na mpaka sasa ulipo. Watu wengi wameweza kuyapoteza mahusiano yao kwa sababu mwanzo walikuwa wakiyasikiliza sana maneno ya watu, lakini sasa hivi wameweza kujifunza. Nataka nikukumbushe wewe ambaye upo katika relationship ambao umeingia hivi karibuni na upo kwa muda mrefu. Wengine wapo muda mrefu lakini wanawapa sana nafasi watu wazungumze kuhusu mahusiano yao. Ukimpa mtu nafasi azungumze kwenye mahusiano yako, inapelekea sana mahusiano yako kuishia njiani, kwa sababu maneno yana nguvu sana kuliko kitu chochote. Mtu anayeyapa maneno na nafasi kubwa sana afu ayazungumzi yeye na anachukua action kwa kupitia wale watu ambao wanazungumza. Nikiwa na maana ya kwamba mtu anaweza akaja akasema kitu kuhusu mke wako au mume wako, na wewe ukakifata moja kwa moja na bila kukifuatilia, bila kuwa na ushahidi, mpaka wewe mwenyewe unawaza mke wangu anaweza kufanya hivi au mume wangu anaweza kufanya hivi, lakini wewe unashangaa unachukua maamuzi tu automatically kwa kupitia maneno ya yule mtu. Kitu hiki kinaweza sana kupoteza mahusiano na ndoa nyingi zikaishia njiani. Ndoa nyingi zimepotea kwa sababu kama hii ya kuyasikiliza maneno ya watu. Maneno ya watu huwa ni sumu kubwa sana katika mahusiano. Cha kwanza tujue kabisa, umoja au upendo ni kitu ambacho shetani hakipendi. Na pindi unapokuwa na upendo na ndoa, kwenye ndoa yako, ndipo shetani anapotumia maadui kukuletea vita katika ndoa yako. Akiona hawezi kupitia kwa mke wako au mume wako, basi hukuletea watu majirani wa karibu. Wataizungumza ndoa yako, wataipiga vita sana. Na utapigwa vita ambako utajiona vita unayopigwa ni vita ya tofauti, na hivi vitu vinaweza vikawa ni kweli, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kusema kwa staili kama hii. Lakini kumbe unajikuta ni adui ambaye anayekusababishia hivyo vyote, na wewe una uwezo wa kukiri udhaifu kwa sababu unaamini hicho kitu kinachotokea, kwa sababu watu ni wengi ambao wanamsema sana mpenzi wako vibaya au wanamsema sana mume wako vibaya. Mwisho wa siku unashindwa kuwa na maamuzi, unaamua kuchukua tu maamuzi ya ghafla. Pindi unapochukua maamuzi ya ghafla, hivi ndivyo inavyokuwa furaha juu ya adui zako. Waadui wengi hawapendi mahusiano au ndoa ziwe na amani. Hii ni kitu ambacho maadui hawapendi sana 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 sana. Vile vile ukiwa na amani ni jambo la kushukuru Mungu. Fata haya maneno na Mungu atakubariki, utajikuta ndoa yako inakuwa katika amani safi kabisa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili kuwa mtu wa kwanza wa kupata mafundisho yanayoanza na ambayo yanaongozwa na Mwalimu Francis.